Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
2021 chini ya director Kim Chang-ju. Then nikajiachia mpaka Amerika, nikakutana na An American Pickle. Movie fulani hivi ya kutoa stress. Ina mchanganyiko wa comedy na drama za kutosha yani. Director ni Brandon Trost. Agosti 6, 2021 ndo inatimiza mwaka tangu iachiwe. Mimi naitwa Winnie Mari, karibu sana kwenye Movies Update.
보내주지 않으면 폭탄을 터뜨리겠다.
폭탄을 실은 차가 시내로 나가게 할 순 없어요. 발포해도 좋아.
Yes, nikurudishe Korea. Filamu ya Hard Hits imetoka rasmi Juni 23, 2021 ambayo imevunja rekodi ya kutazama mara 500,000 siku 10 tu baada ya kuachiwa. Pia ndiyo filamu ya juu zaidi ya Kikorea kwa mujibu wa data za baraza la filamu huko Korea Kusini. Ndani ya movie hii picha linaanza tu, jamaa anapigwa simu ambaye ni mkuu wa kituo cha benki huko Busan. Anaitwa Seon Jeong. Majina ya Kikorea haya jamani. Yupo na binti yake kwenye gari, anampeleka shule then aende zake kazini. Ndipo anapokea simu ambayo ni private number na kupewa taarifa kwamba hapo ulipokaa sasa hivi kuna bomu na ukijaribu tu kunyanyuka linalipuka. Mara pa polisi wa barabarani wanamsimamisha na kumtaka ashuke. Bonge moja la movie, unaambiwa hicho ndo kisa cha kwanza tu kwenye hiyo familia. Imagine hivyo vingine vinakuwaje.
Everything changed.
Tumalize na An American Pickle. Movie inaanza tu inaonyesha ni mwaka 1919. Kuna jamaa yupo na kazi yake ni kuchimba mitaro. Unaambiwa hakuwahi kuwa na bahati hata siku moja. Kila akipata kazi mara chepe linavunjika, yani majanga matupu. Siku ikatokea vita nchini kwao na kuamua kuondoka na kukimbilia Amerika. Kwa bahati nzuri akapata kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza piko, na kazi yake ilikuwa ni kufukuza panya tu kwenye kile kiwanda, huku watu wanaendelea na kazi, yeye ni kufukuza panya tu. Siku moja huku na huku katika kazi zake za kukimbiza panya akajikuta ameingia kwenye shimo la kuvundikia zile piko, ambapo mchanganyiko wake ulikuwa ni pamoja na matango. Sasa unaambiwa hakuna hata mtu mmoja ambaye alitambua kwamba yule jamaa amedumbukia kwenye lile shimo, kwa sababu kama unavyojua kiwandani kunakuwa na makelele, na hata kama kuna mtu ambaye alisikia alijua labda ni matango pengine yanaongezewa kwenye lile shimo. Baada ya siku kusogea, piko zilionekana hazina ubora na hatimaye kiwanda kilikolapsi na kupelekea kufungwa. Kumbuka jamaa bado yupo mule ndani, na unaambiwa alikaa takribani miaka 100, kwa maana ya 1919 mpaka 2019 ndipo alipogundulika yupo mule ndani baada ya watoto kuwa wanacheza drone na kuingia kwenye kile kiwanda na kwenda kugonga kwenye mfuniko wa lile shimo. Kama tunavyojua michezo ya watoto, wakakimbilia mpaka kwenye mfuniko wa lile shimo. Walipovuta tu jamaa huyo kaibuka. Sasa unaambiwa miaka yote ile jamaa hakuwahi kuongezeka wala hakuwahi kuzeeka, yuko vile vile, ni miaka tu ilikuwa inasogea. Just imagine. Yo, mimi na